Bwana Yesu apewe sifa. Katika kipindi cha leo cha ujumbe wangu kwako, nina ujumbe wa matumaini kwako. Nataka nizungumzie maisha katika ujumla wake. Kuna kitu kinachoitwa kuzikumbuka siku nzuri za zamani, longing for the old good days. Imekuja kuonekana na imegundulika kwamba katika safari ya maisha kufika mahali mtu, karibu kila mtu huwa inamtokea, kafikia mahali fulani mambo yakaenda ndivyo sivyo, akazikumbuka siku za zamani. Ndio maana katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakaposema mimi sina furaha katika hizo. Kumbe unakuwa sasa unakumbuka siku ulipokuwa na furaha zamani. Hii katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia, Maombolezo sura ya 5 fungu la 21 anasema, Baba, zifanye upya siku zetu kama siku zile za kale. Je, katika maisha yako huwa unafika mahali unakumbuka mwaka fulani ulipokuwa una enjoy na sasa tena huo muda umepita? Nianzie na wale wenye umri mkubwa. Mara nyingi wazee wanakumbuka siku zao za ujana, alipokuwa anaweza kufanya hiki akaweka akafanya hiki na akafanya hiki. Sasa hivi sababu ya umri hawezi tena. Lakini vile hutokea mtu akakutwa wakati wa uzee, uzee umekuja, nguvu zimepungua, anakuja tu anaishia tu kusema enzi zangu, enzi hizo. Je, kuna miaka yako unayoikumbuka ulikuwa kijana, sasa umekuwa mzee, unatamani siku nzuri za zamani. Huenda kuna muda fulani ulikuwa na pesa, sasa hivi mambo yamebadilika, huna. Maisha yamegeuka kabisa, huna pesa tena kama zamani. Unazikumbuka siku nzuri za zamani, longing for the old good days. Huenda kuna kipindi ulikuwa na afya njema, sasa hivi afya imedorora sababu ya maradhi au ajali, na sasa unazikumbuka siku nzuri za zamani, enzi hizo. Kuna miaka ambayo huwa ikitajwa tu unakumbuka kwamba mwaka huo nilikuwa na raha, sasa hivi sina tena. Lakini pia huenda kuna tu matukio yaliyokufanya ukawa na furaha. Kuna marafiki uliokuwa nao sasa hivi hawapo tena. Kuna watu uliokuwa unaishi nao sasa hivi hawapo tena. Kuna ulikuwa katika nchi fulani au mahali fulani hapapo tena. Unazikumbuka siku nzuri za zamani. Sasa siku huwa hazijirudii, lakini Yesu ana uwezo wa kukurudishia furaha iliyopotea zamani. Katika maisha yangu, umri ambao sasa hivi nimeishi, kuna miaka ambayo huwa naikumbuka, miaka yangu ya zamani, miaka ya utoto. Lakini katika maisha yangu, labda nikupe uzoefu wangu, kuna mwaka unaoitwa mwaka 1972. Huu mwaka 72 nilikuwa bado mtoto mdogo, hata shule sijaenda. Lakini ndio miaka ambayo nilikuwa nimeanza kuwa na kumbukumbu zangu mwenyewe za kuona na kukumbuka vitu, kusikia na kukumbuka bila kusimuliwa. Mambo ambayo niliyatunza kwenye kumbukumbu zangu, nimeanza kuwa na kumbukumbu halisi mwaka 72. Nakumbuka sana wazazi wangu kipindi hicho. Mimi ni mtoto wa tatu. Nakumbuka tulikuwa tunaishi, tulikuwa tuna enjoy maisha ya kipindi hicho, tunasoma shule, kaka zangu na dada zangu wanasoma shule, mimi bado niko nyumbani. Baba yangu alikuwa mwindaji, anawinda wanyama pori, tunakula nyama za porini. Tulikuwa tunaishi maisha ya kijijini, tuko na kampani ya rafiki zangu. Miaka mizuri ya zamani. Je, kuna mwaka unaokumbuka ulivyokuwa na afya, ulivyokuwa na ujana, ulivyokuwa na maisha, ulivyokuwa na utajiri, ulivyokuwa na pesa, ulivyokuwa na amani, sasa hivi tena haipo? Na habari njema kwako. Ikiwa unapitia uzoefu wa kukumbuka siku za zamani, mwambie Yesu, natamani tena unipe furaha kama zamani. Kuna sasa hivi hauna amani, mwambie Yesu, I'm longing for the old good days. Give me once again the old good days. Siku hazitarudi, lakini Bwana ana uwezo wa kukurejeshea amani kama alivyomfanyia Ayubu wa zamani. Ayubu alienjoy maisha muda mrefu, baadaye zikaja siku ngumu, akazikumbuka siku zake za zamani, lakini baadaye tena akamrejeshea amani, furaha na hata na mafanikio maradufu.
Kuliko ilivyokuwa mwanzo. Unapozikumbuka siku nzuri za zamani, mwambie Yesu, natamani. Lakini hata hivyo, kama sio katika maisha haya, Mungu atutunze. Siku moja katika ufalme wa Mungu tutakuwa na kuenjoy, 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 ambapo tena hatutakuwa tena na kutamani siku za zamani, lakini kila siku itakuwa nzuri na bora. Mungu akubariki unapokuwa na kumbukumbu nzuri ya siku za kufurahia mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana akubariki.